Yes, kama kawa kama taus kama kawaida. Bwana, mimi niko tayari kuwaletea kazi ya kufa mtu hii hapa, na sasa tuko ndani ya episode ya pili ya kazi yetu anaita Avatar The Last Airbender. Niite DJ Mark, niite Mashine, namba zangu za simu ni zile zile 0656035353. Basi tunawasiliana live bila chenga kama kawa kama daus kama kawaida. Bwana, kazi ya nguvu hii hapa inakuja kama hivi eh? Kutoka ndani idara ya ACH. ACH. Sasa basi leo tuko katika episode ya pili, lakini hii kazi inaletwa kwenu kupitia mitandao yote idara ya ACH, tukianzia kule ndani ya pande za Mbeya, Kabwe, njia ya kuelekea Soweto. Niko na mtu wangu wa nguvu kabisa, wanamuita James Madividi. Ukifika kwake unapata MT, unapata kazi zote za madiji wakali, lakini anauza kompyuta na vifaa vyake. Sijamsahau huyu hapo kumutaga Alibonge mwana kwa njia kuu ya kuelekea Nyarugusu, Teza video Kinyasini, Mbuba Kijichisheli. Lakini tuko na Saidi. Bwana, ni chama kubwa kutokea ndani ya pande zile zile wanazoziita Mikoroshoni, karibu kabisa na skuli ya Bububu pale. Ukifika kwake kila kitu unakipata, lakini pia sijamsahau huyu hapa kumuitaga wanamuita Fahami Mwarabu kutokea ndani ya pande zile za Kijichi ya Magengeni. Ukifika kwake MTSD flash memory card kama kawaida. Lakini pia tuko na huyu hapa wa kumuitaga Omikinji angalawa kare kabisa na Mwembeni, lakini amefungua duka lake jipya, basi unapata kila kitu pale. Mimi niite DJ Mark Machine, mzee idara ya ATH. Sijamsahau mtu wangu wa nguvu kutokea ndani ya pande za Kwarara wa kumuitaga Mseus. Bwana, tunakuja hivi, wanaita Avatar The Last Airbender. Hii ni hatua yetu ya pili na tunakuja nayo kama hivi kutoka ndani idara ya ATH Production kutokea Kariakoo ni mitaa Likoma na Agri. Tunakuja hivi ATH wanaita Netflix series, wako pamoja na mimi DJ Mark Machine, mzee idara ya ATH Production. Yes sir, kama kawa kama taus kama kawaida. Bwana tunakuja hivi eh? Wale jamaa japokuwa walipata nafasi hawakuweza kuitumia vizuri.
Sure it'll
Walimnasa yule bwana mdogo, bwana mdogo amewakimbia, wanajaribu kutafuta kitabu, kitabu tayari kashaondoka nacho, lakini anamwambia hebu pumzika kwanza.
Avatar? You book may have,
Yule bwana mdogo hicho kitabu ambacho amekichukua amefahamu kwamba hicho kitabu kinaweza kikamgea nafasi ya kujitambua na kufanya kile ambacho Avatar anapaswa akifanye, lakini bado sijajua jua hilo.
but you're un. I don't know about that. Hear that this avatar,
Lakini kifupi kwamba yule ni Avatar, ila tutamnasa wala usijali.
anyone else would have.
Shikwa na hasira kweli kweli,
We won't know until we find him.
And I will find him.
anasema hatujui hapa kumpata, lakini bwana mdogo anamjibu lazima tutampata, lazima tumnase.
Still the
Case it is precise
Sawa, lakini katika hii kesi inabidi tuwe kimya kwanza.
part of the world. An advantage.
Yes, alafu tunafanya kazi yetu vizuri, tuwe kimya kimya. How many places can there be? Kuna sehemu nyingi sana huyu anaweza akajificha, lakini kuna sehemu moja muhimu sana.
Kyoshi Island is
Kwa hiyo sasa hata kama amekimbia basi atakuwa amekimbilia huko.
Avatar Kyoshi was the fiercest of
Wakiwa wamerudi katika makazi ya Airbender ambao kwa sasa mji huu umeshangamia.
me control my
Bwana mdogo katika kuangalia kile kitabu amefahamu sehemu nzuri za kwenda, za kuweza hata naye mwenyewe kujitambua, za kwenda kuchukua ujuzi zaidi wa kile ambacho anapaswa yeye akifahamu kama Airbender, ajue kwamba yeye ni Avatar wa design gani.
We did our. Now it's time to go home.
Kwa hiyo kuna mahali anataka kwenda, anawaomba hao waende, lakini kaka mtu anasema
Like that.
Protecting.
tunapaswa kwenda kukilinda kijiji. Kazi yetu ya kumleta huyu bwana mdogo hapa nyumbani kwao imetimia. Lakini binti anasema tunahitaji kuisaidia dunia.
If the world is going to have any,
Anasema kama dunia ikiwa katika hali mbaya, unafikiri na sisi nyumbani kwetu kutakuwaje?
have a duty and
Unachokisema sawa sahihi, lakini sisi tunamhitaji kumlinda huyu.
Protect him, the guy who nearly blew.
Hatuna uwezo wa kumlinda zaidi ya kumleta hapa kwao, inatosha, sisi tuondoke zetu.
end. Ever since he came into our lives,
Lakini mdogo mtu anasema haiwezekani, ni lazima tumsaidie katika mazingira yote.
I met him, I couldn't
Anapookoa dunia basi anataokoa na sisi. Lazima tumsaidie, tumlinde.
look around.
Hebu jaribu kuangalia ile eneo lake lilivyoharibika.
How about you?
Tunamwachaje katika mazingira kama haya?
Go back.
Sasa kama unataka kwenda na wewe hutaki kumsaidia huyo, mimi nitabaki na nitamsaidia huyo.
Akiwa anaendelea kuangalia vitu vitakavyoweza kumsaidia aanze safari, anakutana na begi la ule msichana kama lina hema hivi.
Katara!
Akamwambia Katara, kuna kitu katika begi yako.
Your bag.
Kwenye begi ya Katara kuna kitu kinaonekana kama kinakimbia. Eh bwana, begi lina hema kama ilizi.
Hey!
Hey!
That's our food!
Chakula chetu hiki.
What is that?
Ni mnyama design gani we?
The sky used to be filled with them.
Anasema huyu ni nyani mwenye kuruka aisee. Basi ilibidi amfuate kule juu akazungumze naye. Kamaliza misosi yote. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa katika begi lake kilikuwa ni kitu hiki hapa ambacho hajawahi kutazama tokea amekimbia nyumbani.
This
Mpendwa wangu Katara, nimekuachia ujumbe huu ujue kwamba wewe ndiye pekee ulisalia katika kabila letu.
the waterbending generation contains bending education
Sasa kitu ambacho nimekuachia ni hiko ambacho inabidi ujisome na ili uweze kuelewa kwamba wewe ni nani na utawezaje kutumia nguvu zako ukiwa kama waterbinder.
to have.
Ni hatari sana wakikufahamu kwamba wewe ni nani, kwa sababu kabila la moto linahitaji kututeketeza hata na sisi sote, na hususan watu wenye uwezo kama wewe.
That is who you
Lakini huu ujumbe utakufanya wewe ujijue jinsi gani ya kuweza kutumia uwezo wako kuweza kuyazungusha maji.
always will.
See? This never would have left home.
Anasema hawakuondoka tu nyumbani hivi hivi, wanataka kuelekea Kyoshi Island.
Island and see how it goes.
Anasema bibi kaniachia huu ujumbe, jambo zuri sana. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Kyoshi Island. Hicho kisiwa ndio sehemu ambayo kwa sasa huyu bwana mdogo anataka kuangazia huko. Ana imani huko anaenda kujifunza mengi yatakaweza kumfanya yeye kuwa avatar. Avatar ambaye ataweza kusaidia dunia kiujumla.
My whole life.
Anasema maisha yangu yote mtakuwa na mimi ndani ya mioyo yangu. Sawa?
Goodbye, Gyatso.
Anamwambia kwa hili Gyatso, na nakupa pole kwa kile ambacho kimetokea na kwa kila mmoja. Acha niende nikapiganie niweze kuona nawezaje kulitatua hili jambo ambalo liko mbele ya macho yangu. Anamwaga Gyatso ambaye ndiye alikuwa mwalimu wake. Aliona maiti yake hapo. E bana, ni kama utangulizi tu wa kazi yetu safi kabisa, wanaita The Last Airbender. Na mimi unanisikiliza naitwa DJ Mark J Machine, mzee wa idara ya Acheche Production, kama kawa kama daos kama kawaida. Leo tunakuja katika episode ambayo inaitwa Warrior, lakini kumbuka hii ni episode ya pili ndani ya season yetu safi Avatar The Last Airbender. Safari inaanzia hapa katika mji huu wa Airbender na hatimaye wanaelekea Kyoto Island, moja kati ya kisiwa ambacho cha amani. Eh bwana, huyu kiumbe ana uwezo wa kuruka kama vile ndege.
Just like how you look like a...
Sasa mshikaji kamtazama huyu kiumbe kuna deki zake alikula msosi, akasema huyu basi anafata kuliwa. We unikome, unaweza ukanila mimi? Anasema yes, huyu aliwe na ladha yake inaweza kuwa ikawa kama kuku. Ha, wale viongozi wa kabila la moto anamleta huku huyu bwana mdogo baada ya kufika katika mji huu. Sasa anamshangaa mjomba wake anamleta huku kufanya nini? Na wakati wao wana harakati za kwenda kumtafuta Airbender. Anaambia mjomba, sasa mkuja kufanya nini huku mjomba?
What are we doing?
This port house quarters Fire Nation
Anamwambia hii bandari ni makao makuu ya kabila letu.
is a hub.
Sawa, ni sehemu ambako tunaweza tukapata information zozote zile kuhusiana na kile ambacho kimetokea na huyu bwana mdogo tujue wapi alipo.
Happened port
Lost your mind?
Hivi umepoteza akili wewe?
Fire Nation Commander, if they've seen
Sisi tunahitaji kumtafuta huyo Avatar.
everyone.
Kuja kutafuta taarifa hapa za nini tena? Si swala la kujichelewesha hili.
Prince Zuko.
Sawa, najua ni kiasi gani unamizuka na unahitaji kumnasa huyu bwana mdogo, lakini tulizana hapa tunaweza tukapata information tukaelekea direction ambayo ni sahihi kuliko kwenda kuzunguka zunguka na kuzurura pasipokuwa na mpango wote. Si umenielewa mjomba wako? Ngoja kwanza. Kuna chakula kinanukia huku.
Uncle.
Mjomba, there is no time for this. Anajaribu kumwambia mjomba kwamba hawana muda katika hili. E bwana, huku kuna visiwa vingi sana na wamekichagua kisiwa hiki hapa cha Kyoto. Anasema there she is giant scary. Kisiwa chenye niko hapo, lakini wanakutana sanamu kubwa lenye kutisha, lakini inabidi tu wasogee mpaka hapo, na hii ni sehemu maalum kwa ajili ya ibada ya watu wote wa Kyoto. Sasa huyu Anaingia mpaka ndani kwenda kuangalia kuna nini. Hii ni sehemu ya ibada, lakini anaingia na viatu. Akamwambia soka soka, usiingie huko. Eh bwana, cheki watu wanavyokuja. Huyu kashashikwa. Huyu akaamua kwenda kujificha pale katikati ya sehemu ya ibada.
What? What's happening?
Sasa huyu anatoka nje anauliza nini tena, mbona kama nasikia kuna kelele? Naye pia kanaswa.
You are trespassing on sacred.
Kwa nini mmeingia sehemu yenye yani sacred ni takatifu? Kwa nini umeingia sehemu takatifu kama hii? Da, bwana mdogo akaonyesha ishara kwamba yeye ni nani. Walikuwa wanahitaji kumfahamu huyu bwana mdogo ni nani. Sanamu limeonyesha kwamba huyu ni Avatar.
That might be a sign.
Anasema hii ishara inaonyesha huyu bwana mdogo ni Avatar. Huyu alishangaa sana, hakuamini hadithi za Avatar, kumbe ni kweli.
Long had visitors. And for
Na mwisho wa siku wakasogea katika mji huu, na mji huu una kiongozi wake, na wanafahamu kuhusiana na Avatar aliyepotea, na kama ni huyu basi ngoja kwanza wamsikilize.
has remained side world.
Mara nyingi hawapendi kujichanganya katika dunia yoyote ile. Hawa wamesema walikuwa katika hili eneo na imani na amani katika muda mrefu sana. Hawataki mtu yote awachanganye, hawataki mtu yote awaletee matatizo.
We can't start making exceptions.
We're not just any visitors. He's the
Lakini anasema sisi sio kama ni wageni, sisi ni watu ambao tunapaswa kupokelewa hapa.
And if
Huyu ni Avatar.
I don't know what life has been like here.
Anasema mimi sijui nchi yenu ikoje na wala sipafahamu sehemu yote ile, ila nimekuja hapa kwa muda tu.
I don't know what life away.
Sawa, amekuja kujifunza kuhusiana na hapa paliwahi kuwepo na Avatar ambaye aliwaongoza makabila mengine. Kwa hiyo amekuja kujifunza kutoka kwa huyo Avatar wa zamani ambaye kwa sasa ni marehemu. Anasema sawa, I don't belong here. Start something. Yani yeye si mtu wa hapa wala hajaja kuanzisha matatizo, ila wamekuja hapa kwa ajili ya kujifunza kuwa Avatar.
Be the Avatar. Maybe I could bring the place I knew
Kwa hiyo ndio sehemu pekee ambayo ameiona inaweza ikamsaidia kujifunza ili aweze kujua anawezaje kuwa Avatar.
here back.
Ilibidi huyu amwambie ni kweli huyu ni Avatar.
it's not
It's about who else may come, I know.
Hebu tuwape nafasi wakae hapa kwa muda hata wa siku 3-4, wajifunze kwa kile ambacho wamekiomba. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri. Anaambia umekuwa ni mtu gani wewe? Mbona unawatetea watu usiowajua? Na sisi tumetengana na dunia nje kwa sababu siku zote wakija hapa wanatuletea shida.
this world who would take
Sasa unawaamini vipi hawa?
up.
Hata kama huyu bwana mdogo anavyojisema ni Avatar, ni Avatar kweli?
I just haven't seen the world.
Maavata wengine ni wa mchongo. Lakini binti anajaribu kumuomba mama. Ni mamake ambaye ndiyo kiongozi wa hapa.
I'm reminded that Kyoshi herself often benefited from the kindness
Anaonyesha ni kiasi gani ambavyo mtoto wake alikuwa na moyo ambaye yeye ndio mlisi wa kiti chake.
the Avatar help
Basi anasema si mbaya, nawapa nafasi ya nyinyi kujipumzisha hapa, lakini tuna mila na desturi zetu mnapaswa mzifanye, na tunawapa masaa 48 tu ya kuweza kukaa na sisi, na mwisho wa siku mtatafuta njia ya kutimka
themselves. When our village, the limits.
I know why I'd have done the same thing.
mwelekee mlipotoka.
It's a big responsibility.
Amewapa nafasi ya kubaki katika kile eneo kwa muda wa masaa 48, wajifunze wanachotaka wajifunze, kwa sababu hawa hawataki vurugu na watu wa dunia nyingine ambao wana imani hawa wanaweza wakaleta hilo tatizo.
People.
Lakini japokuwa wamesema kwamba wao si watu wa matatizo, wamekuja hapa kwa ajili ya kujifundisha, basi waliamini kwamba huyu bwana mdogo ni Avatar, si mbaya, acha wafanye kile ambacho anapaswa akifanye juu yake.
I have to save the world first.
Binti huyu ambaye ndiye kiongozi msaidizi wa hili kabila hapa la Kyoto, hii ni Japan, basi watafunzwa, watafanya kile wanachokihitaji katika maisha yao hapa.
Both warriors, right?
Anasema sisi sote ni mashujaa.
Avatar Kyoshi trained an elite force in her image, one ready to protect not only our homes but our way of life. That tradition has been passed down through the generations, and it is not.
Anasema tamaduni yetu inarithiwa kutoka katika ukoo hadi ukoo, ama katika wanasema generation, kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo ni lazima yeye afuate sheria na desturi zote ambazo ziko hapa. Kwa hiyo bwana mdogo asijipendekeze sana, kapewa makavu. Dogo anacheka.
Where's your commander? I need recent surveillance reports. Right now.
Hapa wanaenda kumuona kamanda mmoja, na walikuwa wanataka wapatiwe ramani sasa hivi, na wanataka wapewe taarifa kuhusiana na mtu anayemtafuta sasa hivi. Ni moja kati ya sehemu ambazo wanaweza wakapata taarifa fiche zozote zile unazozihitaji katika hii dunia. Basi bwana mdogo analazimisha hili jambo.
Anasema na utamsamehe mpo wangu.
Our manners
Sometime ni kwamba adabu yake sio nzuri.
General, I
Kwa sababu ya haraka ya maisha anayetaka.
give
Bwana mdogo ana haraka sana, japokuwa mjomba wake alikuwa anajaribu kumwambia kila wakati, hebu tulia kwanza, fanya hiki, fanya kile, usiwe na mizuka mingi, usiwe hivi, usiwe vile.
around drag.
as my in search of maps, and
Anamwambia sana atulie. Sasa wanasema wanataka kidogo ramani na surveillance, na tuna matumaini tunaweza tukakipata hiko kutoka kwako, na tafadhali naomba utupe msaada katika hili.
they're delicious, grilled with a touch of lemon.
Akasema sawa.
Thing I can do to
Alisema anything I can do to help.
giving me until the morning,
Lakini mniachie mpaka kesho asubuhi.
Very.
Tutatafuta kile ambacho mnakihitaji, mnachokihitaji tutakuwatafutia.
Commander Zhao.
Alafu mnaweza mkaniita Kamanda Zhao. At your service. Amesema atawasaidia kwa jambo lolote lile, kwa sababu huyu ni kiongozi wao ambaye ni bwana mdogo aliyekuja kuomba huo msaada. Wako tayari, watawapatia wanachokihitaji. Kashtuka.
Nice to put a bell on you.
Sasa si ungegonga basi?
Chong.
Alimwambia msosi tayari, njoo huku. Anamcheki sehemu zake nyeti. Wo. Kazipenda mdada. Sasa dogo anajivicha vicha, japokuwa amevaa suruali lakini sehemu zile nyeti zimeonyesha maumbile yake jinsi gani alivyo. Sasa binti anaanza kujifunza zile stance, mikao itakayoweza kumsaidia kuwa ni water binder mzuri, mtu wa kuchezea maji kama hivi. Unaona jinsi anavyoyachezea maji, anatengeneza wimbi hapo na analeta ile wimbi nchi kavu. Anaweza kuchezea maji, anayazungusha, anafanya kile anachokitaka na anasoma kupitia maelekezo aliyoachiwa na bibi yake. Wow, cheki katengeneza bonge la duara sasa likapanda juu. Cheki anavyolipeleka na anavyochapa mti huu.
Amazing!
It's amazing. You are natural.
These are just the easy forms.
Well, it's more than you could do before.
Anasema sasa hivi unaona unafanya mengi makubwa. Zamani ulikuwa huwezi kufanya hivyo.
Waterbender.
Inaonyesha kwamba uko sasa hivi vizuri, yani kwamba uko njema sana.
You know, the Avatar needs to master all four elements.
Anasema lakini wewe ni master wa kila kitu, sio mimi.
Maybe.
Kwa hivyo anasema basi huenda baadaye.
Can't imagine what it's like, knowing you'll have to save.
Najua kwamba upo katika harakati za kuweza kuokoa dunia, na mimi niko tayari kabisa kukusaidia katika kila jambo.
Doesn't.
Kama utahitaji msaada wote kuanzia sasa niambie.
It's just Gyatso used to be the one who trained me.
Anasema kuna baadhi ya vitu ambavyo Gyatso alikuwa anajaribu kuniambia nifanye hiki nifanye kile, na sikutaka kufanya hayo mazoezi.
It's okay. We'll do this together.
Kwa hiyo akajikuta kwamba amekuwa ni kijana ambaye kwa sasa hana uwezo wa kupigana na yoyote yule. Kama ingekuwa anazingatia yale mazoezi ambayo Gyatso alikuwa anampa, nafikiri leo asingekuwa na changamoto kama hizi.
You could just let me use you for target practice.
Basi waendelee kufanya mazoezi. Wao wanacheza.
Not home cooking, but not bad.
Hai bwana, misosi tayari hii hapa ilikuwa ni kama yote.
Just try that again, drumstick.
Are you really an airbender?
Ha? Huyu kaonyesha jinsi gani alivyokuwa ni airbender, kwa sababu kuna watoto wamekuja hapa walimuuliza kama ni kweli yeye ni airbender. Unajua ni mtoto bado. Kaacha msosi aenda kucheza na wenzie.
People.
Bado ana mambo yale ya kitotototo yale.
Gotta connect. To get through to people like he did last night. That's his real power. Connection.
Bwana, cheki anavyoonyesha. Anawezaje akakimbia kama hivi? Anaweza kuichi kajigonga mama yangu. Sifa zilimzidi.
There goes the savior.
Si unajua bado ni mtoto, kwa hiyo bado ana mambo ya kitoto japokuwa ni mtu mzima kwa sasa. Sababu miaka aliyekaa ilikuwa ni miaka mingi sana.
Days when the tolerant.
Lakini hakukua sehemu ambako alikuwa amekaa miaka yake ilisimama vile vile, japokuwa umri ulikuwa umeenda muda mrefu sana. Yaani maisha yalikuwa yameenda muda mrefu, lakini yeye sehemu alipokuwa amejihifadhi muda ulienda zaidi ya miaka 100.
Be that as it may, We've stayed safe.
Lakini anasema labda huenda tutaendelea kuwa salama hapa. Anaambia kama hautakuwa na furaha basi tuwatimue mama. Maki inaonekana kama vile mama ana wasiwasi sana juu ya ujio wa hawa watatu, wanaweza wakaleta matatizo katika eneo lao.
Off our island, the better.
The Avatar. Yes, sir. He thinks he's found the Avatar.
Avatar imeshajulikana wapi alipo yeye na kikosi chake.
His crew. Tribe village. Prince.
Kuna kikosi kimoja ambacho tayari kimeshamtambua bwana mdogo yuko wapi, na sasa taarifa zinafika, na huyu hapa ndiye alisema asubuhi ikifika atawaambia wale mabwana taarifa muhimu kuhusiana na kile wanachokitafuta. Oho.
Seriously?
Seriously?
Bell.
Bell.
About it.
Think about it. Mara nyingi anapokuja aje taarifa.
So.
Nimetengeneza silaha mimi mwenyewe.
It's great in combat and hunting and
Hunting.
Anamwambia unataka nini leo? Tufanye mawindo, tufanye combat for tiger or well.
For a tiger Yeah. Dangerous.
Dangerous tiger well.
Seriously.
Anasema hii silaha inaweza ikamlenga mtu yote, kiumbe chochote.
If you want.
Unaweza ukawindia, unaweza ukafanyia katika uwanja wa vita na kila kitu. Ngoja nikuonyeshe. Woohoo! Ngoja na mimi nikuonyeshe kidubwana chake. Yes, kapiga moja. Hichi kipepeo chake imeenda kukata watermelon zote zile ama matikiti maji yote.
That was pretty good.
Iko bomba sana. That was pretty good.
There's no more.
Iko bomba kweli kweli. Sasa binti anataka kumuonyesha uwezo gani alikuwa nao.
Right.
Oh, unataka tuanze mazoezi sasa hivi? Unataka nikuonyeshe kwamba na mimi niko vipi? Okay. Hapo wewe binti sasa, wewe ni mtoto wa kike. Si nitakunyanyasa, nitakupiga. Oho. Basi natosha. Oh. Kumbe ni noma na nusu. Nilikuwa sijui. Kama amekasirika hivi anaenda. Bwana, sasa upande wa pili.
Nothing about the
Nothing about the Avatar state.
That can help me train.
Sasa hapa walikuwa wanajaribu kuangalia iwapo kama wanaweza wakatengeneza taifa lao la Avatar ili mambo yaende sawa sawia bin sawia. Wakiwa wanaendelea kujadili, wako ndani wanazungumza hiki, wanazungumza kile. Usiku ulikuwa unaendelea kukatika. Yuko yeye, yuko na yule mtoto ambaye ndiye ambaye kwa sasa yuko pamoja naye, ndiye mtu ambaye yuko tayari kumsaidia katika jambo lolote lile. Sababu kaka inaonekana kama vile ana changamoto kweli kweli. Kaka yeye hataki kuelewa kuhusiana na kumsaidia huyu bwana mdogo, na kila wakati yeye analia, anapaswa warudi nyumbani wakalinde familia, kwa sababu ukoo wao ni kitu muhimu kuliko kumsaidia huyu bwana mdogo.
And I'm afraid Kids used to say I was lucky because I never really had to train. But I did have to train.
Sasa anasema anapaswa ajifunze.
My powers, but
Anatakiwa kujifunza ili aweze kujua nguvu zake ziko wapi. Sometimes ni kwamba alikuwa anashindwa. Woo!
I'm sorry.
I'm sorry. Kuna kipindi nusura awenzie, na ndio sababu ya yeye kuogopa kuendelea kufanya mazoezi. Hakuwahi kufanya mazoezi kuanzia hapo.
You and Sokka were.
Alikuwa na imani anaweza akaja akawaharibu wenzie, anaweza akasababisha matatizo juu ya wenzake.
What if I never learn how to control my power? How many people will I hurt?
Anasema iwapo kama angejua jinsi gani ya kuweza kuziongoza nguvu zake, basi ana imani asingetokea haya matatizo. Yes, angeweza kufanya jambo jema sana katika maisha yake.
You're not According to this, all the previous avatars are in
Lakini ni kwa sababu amechukua hichi kitabu na hichi kitabu kinaonyesha ni jinsi gani ya kucontrol kila kitu.
The other avatars
Anaweza akacontrol maisha yake, anaweza akacontrol kila jambo bila shaka yote. Ana imani kabisa kwamba akisoma hichi kitabu kila kitu kwake kitakuwa sawa. Ni kwa nini asisome hichi kitabu sasa? Kumekucha asubuhi na mapema.
What is it?
What is?
Zhao's boat.
Anasema mbona boti ya Zhao siioni? Mbona kama boti ya Zhao imeondoka?
About a flying cow near Kyoshi Island. So he's
Anasema sikilizeni, huyu kuna mahali ameelekea anaitwa Kyoshi Island. Ameondoka na wanasema ni cow flying.
About the Avatar.
Flying cow.
Found out.
Anasema huyu nadhani kashapata taarifa kuhusiana na huyu Avatar. Na amemwahi huyu Avatar kabla yetu sisi. Umeona eh? Yule ambaye aliwaambia taarifa akizipata kuhusiana na Avatar atawaambia, lakini kumbe kazipata hizo taarifa, amewakimbia hawa, amesepa yeye mwenyewe kimpango wake. Anemani akimpata Avatar akafanya kila anachokitaka akashinda, yeye ndiye atakayekuwa Avatar na yeye ndiye atakayeweza kutawala dunia. Kwa hiyo tamaa za kutawala dunia zilikuwa zimemwingia yule bwana mdogo. Mazoezi yanaendelea huko. Bwana mdogo leo amekuja kuja katika tafuta tafuta, amemuona mchumba wapi alipo. Apiga tizi huko eh. Akamwita njoo. Anataka kumuonyesha anawezaje akafanya mazoezi na yeye. Anamfundisha ili ajue stance, ajue kupigana, awe na uwezo kama wao. Hebu tuone. Wow. Weka miguu sawa wewe. Wow. Kaa hivi. Eh? Cheki anavyomshikashika jamaa sasa. Kuna vitu fulani hivi. Vitu fulani hivi anavihisi na wewe angalia mbele. Piga tizi mzee baba. Acha ujinga. Nusura adondoke akajikuta amejizuia kwa kumshika binti kiuno. Mbona nishika kiuno mimi? Wow. Afu ni mtoto wa mkubwa hapa. We, toa mikono yako. Uhu. Dogo iko hapa katika sanamu hili la Avatar wa zamani ambaye ameshafariki dunia. Ukoo huu hapa ulikuwa tayari umeshamtoa Avatar na alikuja akapoteza maisha, Avatar akachukua mwingine. Kwa hiyo hapa anaenda kujifunza, na hapo yuko katika meditation ndani ya akili yake anazungumza na mtu.
Help me.
Anasema Koshna, tafadhali naomba nisaidie. Mwanga wa ajabu ulijitokeza pindi aliposema anaomba msaada.
Hey, it's about time.
I'm sorry. I didn't know how to reach you. I didn't know I could reach you.
There's a lot you don't know.
Can we go any faster?
We're at top speed. Everything that can be done is being done. You've waited 3 years. You can wait a little longer.
3 years. 3 years. There were times I thought I'd never find the Avatar. But it's because now the chance to go home is real.
Ameamua sasa kusogea katika maeneo ya Kyoshi Island kwenda kuwawahi wale wenzao ambao wamewakimbia ili waje kufanya jambo lao hapa. Yes, tayari wameshakaribia Kyoshi. Huku tizi linaendelea bila kujua kuna athari, kuna tatizo kubwa linakuja.
I think I'm getting the hang of it.
Oho, dogo anataka kuleta mazoea kwenye kifua cha mtoto wa kike.
Ronan's power against
Amesikiliza, unatakiwa usije akaingia katika mkenge wa watoto wa kike, anaweza akajikuta anachezea kichapo ama kuuawa. Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini sana.
Thanks, You're a great teacher.
Asante. Wewe ni mwalimu mzuri lakini.
an excellent student.
Ambaye sio mbaya, na wewe pia ni mwanafunzi mzuri.
By your previous training.
Nadhani kabisa kwamba umenisaidia pia hata kufundisha vizuri, umekuwa ni mwanafunzi mzuri. Okay?
Protector.
Anasema ni kweli, wewe ni kama protector.
Swear.
To be honest, nilipotoka sikuwa hivi nilivyo, lakini nimekuwa na wewe karibu na nijikuta kwamba kama kuna vitu fulani hivi vimeanza kumwingia. Binti alitoa yale marangi, sasa anaonyesha sura yake jinsi gani ilivyo. Bado ni mrembo tu.
You're the fiercest fighter I've ever.
Mtoto mzuri kabisa, peace kali.
Not being a bender means we have to be even better than benders.
Anasema wao sio mabenders, wao sio benders wowote wale, lakini wameona ni heri waishi hapa na wanaishi kwa heshima na wanaishi kwa usalama. Miaka mingi sana waliepuka maisha ya watu wengine na wameishi katika hali ya usalama miaka yote.
Ilikuwa hakuna uvamizi wa design yote na kulikuwa kuna mtoto ambaye anakuja kutembelea maeneo haya. Lakini siku mbili hizi ameona kuna watu ambao wamekuja ambao ni hao. Sasa mama anamtazama binti yake, na unajua binti tayari kashakuwa, eh? Lazima kutoka kuna kitu kinatoka ndani ya moyo wake. Mama kashaanza kuona kuna kitu kama upendo hivi. Ameanza kumpenda huyu mwana mdogo.
Oh, I know.
Ni kama ameanza kumpenda huyu. Toba we. Kengele ikagongwa.
The bell.
Ah, anasema kengele.
Here too.
Ambaye tena mimi nimesikia.
Why? What's happening?
Tunapaswa kuondoka, labda kuna tatizo kubwa sana.
Someone's coming.
Labda kuna mtu anakuja. Kengele kugonga hivi inaashiria kuna kitu kinakuja. Mwana mdogo anashtuliwa kuna tatizo, lakini tayari ameshakuwa katika limbo la meditation, ni ngumu sana. Amewaona watu hao hapa wanakuja. Anaenda kumshtua.
Back now.
Alema turudi kule haraka sana. Wewe uko wapi?
Dimensions to being the Avatar.
Bwana mdogo yupo katika mawazo mazito, ni ngumu sana kumtoa huko.
The guide.
Na yupo katika somo la mtu ambaye amemuomba msaada. Na sasa mtu mwenyewe ndio huyo hapa. Huyu ndiyo Kyoshi Warrior. Huyu ndio avatar wa Kyoshi.
Become strong?
Nawezaje kuwa na nguvu?
And to help you gain control over the
Ah, sasa nataka nikusaidie uwe na ultimate power. The avatar state is combination. Focus their energy through you.
state.
Kikubwa ni kwamba a focus nguvu za wale ambao wanapambana nao zije kwake.
Uncontrolled.
Na kwa sababu maadui zake watakuwa na nguvu za moto, na pia hata na mwenyewe atakuwa na nguvu za moto, atakuwa na nguvu za maji, atakuwa na nguvu za hewa, na atakuwa na nguvu zile za nini? Maana nguvu ziko nne.
To the village by now.
Ameshafika katika kile eneo.
Show the first move is not always the best.
Alimwambia sikiliza nikwambie kitu, hata kama wao wametangulia kufika hapa, lakini tuna imani kabisa kwamba wao sio bora na spidi yao wala sio spidi kali. Kama ungekuwa wameshafika hapa kabla yetu muda mrefu, tusingeliona hata ile sanamu kule. Ah, jamani kweli wameshafika hapa mapema tu. Japokuwa wametangulia kufika, lakini wenzao nao pia wameshafika. Hawa hapa ni ule jamaa aliyefika kwanza kabla ya wale wenzia aliyowakimbia.
Island.
Anasema kisiwa chenu ni kizuri.
Commander.
Na mama akasema tunawakaribisha kamanda.
Notice.
Karibuni.
Unprepared for guests.
Lakini hawajajiandaa kwa mgeni yote.
That's not what I'd heard. I understand you had an unexpected
Sawa, lakini pia nimesikia pia kuna mgeni alikuja hapa asiyetarajiwa siku kadhaa zilizopita.
You must be
Ndio wanamuhitaji huyo mgeni waonane naye.
Yes.
Lakini mama anamkataa, anasema hajawahi kumuona huyo mgeni anayemzungumzia. Wako wao wenyewe kipindi kirefu hapa na wanaishi kwa usalama. Na wanasema kwa usalama wao wamuonyeshe huyu mwana mdogo.
For the foundation to get it.
Sawa? Taifa la moto halihitaji kuvurugana na hawa, na ndio maana siku zote waliwaacha waishi kwa amani yao pasiko na shaka lolote.
Outsider.
The way I see it, you and your men.
Anasema njia ile ambayo yeye anaiona ni kwamba hawa watu wamekuja kishari. Na yeye anasema hamna shida, kama wanahitaji kusachi katika eneo lake wasachi tu. Hana shaka, hana tatizo. Lakini kama wanatarajia kufanya makubwa, nao pia wamejiandaa kwa chochote kile, wako tayari. Basi wanaanza kuisachi. Wanaanza kusachi eneo hili. Wameanza kutawanyika kuelekea katika baadhi ya majengo. Akampisha apite, lakini wapi? Cheki alivyorudishwa kama karatasi. Bibi yuko tayari kabisa kuilinda familia yake. Hawa tayari wameshashuka na sasa wanaanza kukata mitaa, wanakuja huku huku, na kwa bahati mbaya zaidi wanamuona huyu. Da! Sasa inabidi awazuie, na huyu yupo katikati ya mawazo mazito, yupo katika somo na avatar wa zamani. Nini akifanye, nguvu zake ziko wapi?
Every avatar.
Alisema every avatar is different. We were sharpened. Wanasema kila mmoja yuko tofauti.
Myself?
Kila avatar ana utofauti wake, na kila avatar alikuwa na nguvu tofauti na uwezo wake. Umeona eh?
And how many?
Sasa anamwambia ila wewe inaonekana kwamba una nguvu kuliko wote waliopita.
Away from your
Run away from your responsibility again and even more. Anamwambia pia kukimbia majukumu yako sio jambo baya, sio jambo zuri. Anatakiwa kukabiliana na majukumu yake yoyote yale, hata kama majukumu hayo yana matatizo kiasi gani, yana ugumu kiasi gani, lakini kikubwa anapaswa ayapiganie Hayo mambo. I will show you.
Tragedy awaits the North.
Nitakuonyesha ni kitu gani kitatokea pindi utakapofeli kusaidia jamii ya watu.
About it. Another word.
Dunia yote itaangamia.
Me what it means.
Sasa hebu niambie, unamaanisha nini sasa wewe kuwa Avatar?
Being a warrior.
Kuwa warrior, mighty, merciless warrior.
A mighty,
Anamuuliza kutakuwa kuna maana gani wewe kuwa mpiganaji, kuwa Avatar? Eh? Merciless warrior. Kinachotakiwa ukabiliane na kila janga linalokufuata. Huku bibi anaanza kupambana kwa ajili ya kutetea familia yake, makazi yao. Patamu hapo. Mambo ni mazito kweli kweli.
They're bringing more men.
We can't hold them off for much longer.
Where is your friend? You said he could help us. Where is the Avatar?
What if I do what you say and it all just becomes worse?
It will. Your very presence in this world will make things worse. At first, both sides will fight harder because the Avatar has returned. Hope does not come without a cost.
You. I'm getting through one way or another. What happened?
Anamwambia mtu yote yule atakayejaribu kuzuia njia yangu ni kifo. Sasa usisubutu kunizuia.
Needs to be easy.
Huku bwana mdogo bado yupo katika somo zito na bado yupo katika usingizi mzito, hajielewi, na huku mwenzake anajaribu kuwakinga hawa wasimsogelee.
Not only save
Mambo ni mazito, mambo ni moto.
the danger you've put them in right now.
Alimwambia kijiji chako sasa hivi kimeshavamiwa, ambacho unapaswa ukilinde, na kiasi gani utakuwa umewaingiza katika matatizo hapo kama hujafanya chochote. Inabidi awasaidie hawa watu. Binti anajaribu kufanya vyovyote vile anavyoweza. Sasa hivi ameweza kuchezea vizuri maji. Wuhu! Lakini mtu wa moto anamshinda. Anashindwa kukabiliana nao. Na anakumbuka jinsi gani ambavyo bibi yake aliweza kuuawa. Na yeye ndo anakaribia kudedi sasa.
No one's and
Hakuna mtote atakayeweza kusimama mbele yangu.
way.
Mimi nammaliza tu.
Know about the power of the Avatar.
Sasa si unataka nguvu za Avatar? Ngoja nikuonyeshe nguvu zako zina uwezo wa kufanya nini.
Power of
Akamwekea zile nguvu zake sasa. Cheki alivyokuja faster hapa. Amebadilika yule bwana mdogo, amekuwa ndio huyo hapa sasa. Amekuwa kama Avatar wa zamani ambaye alikuwa yuko hapa.
Possible.
Anasema haiwezekani kiusi, mbona kashakufaga zamani? Eh bwana, kapiga kimbunga kimemrudia mwenyewe. Akachomoka hapa akielekea kule kijijini baada ya kumzimisha yule bwana mdogo. Kijijini kule sikuna hatari. Wameshazidiwa hawa. Hawana uwezo wa kufanya chochote. Huyu jamaa anamtaka Avatar. Cheki Avatar alivyokuja. Yes. Sidhani kama watamweza akiwa katika mazingira haya. Eh bwana we, kashakuja sasa. Huyo hapa sina wanamtaka. Akabiliane nao sasa. Wapambane naye sasa. Kama wanamweza, wapambane naye. Patamu hapo. Cheki anavyowakusanya. Anavyowafanya. Ana nguvu za design zote. Cheki alizozichanganya, nguvu za maji, za udongo, zile za ardhi. Earth binder, earth binder, water binder, fire binder, air binder, zote alizikusanya kwa pamoja. Walipigwa na kimbunga cha mwaka. Ilibidi bwana awaambie watu wake, rudini nyuma. Tukimbieni kule kwenye meli. Mambo ni mazito, hatuwezi. Tukimbie. Kimbunga hicho sasa kinakuja cha ajabu kweli kweli. Eh bwana, waliona ni heri warudi katika meli wasepe zao, hawamwezi hata kiduchu. Watakuja kudedi bure. Haya, zile nguvu zilienda na nguvu zikawa zimemwishia bwana mdogo, akalala chini.
I'm okay.
Ah, niko salama wala msiwazi. Kajua amefanya nini.
This is all my fault.
Yote ni makosa yangu.
I brought this here.
Mimi nimeleta shida hapa.
Go. Now.
We can't just leave you.
Hatuwezi kukuacha wewe.
Not us.
Anasema hawa watu wamekuja kwa ajili ya huyu Avatar, sio sisi. Sasa huyu binti anajaribu kuambia kwamba nendeni tu sasa. Nafikiri huu ni muda wa nyinyi kutimka, sio muda wa kuendelea kubaki hapa. Ni muda wao kuondoka, kwa sababu wakiendelea kubaki hapa inaweza ikawa tatizo kwa upande wao. Waende.
Avatar.
Aise, walimjua yeye ni Avatar kweli, wanampa heshima yake, na kama sio yeye leo mambo ingekuwa ni mazito. Wanampa heshima yake kwa kile alichokifanya. Sasa ni muda wa wao kuondoka.
Nice job, Avatar.
Umefanya kazi nzuri sana Avatar.
Listen, I wish we had more time.
Naomba nisikilize. Natamani ungetugia muda tuendelee kukaa hapa. Najua. I do too. Anatamani wengine kubaki, lakini akamwambia asante sana Sokka. Kwa lipi?
The world to me.
Anasema kwa kuniletea dunia. Anajisikia vyema sana. Na zaidi mabusu yakiendelea. Na mama hilo analiona. Akamgea kitu kama zawadi. Wow, kama atamkumbuka basi siku moja atakuja. Amemgea kile kipepeo chenye uwezo wa kukata kila kitu mzee baba. Nyembe hiyo. Basi wakapakia yule ndege wao na safari imeanza. Wale wanatimka. Mama anamuonea huruma mtoto wake. Alishaanza mapenzi na kwa bahati mbaya mwanaume wake ndio huyo kashaenda. Kulikuwa kuna ujumbe mzuri sana wa mapenzi.
You don't want to go home anymore?
Vipi? Hauhitaji kwenda nyumbani tena eh?
You guys have all the fun?
Wewe vipi, acha kunitania? Na mimi nimeona.
Besides, someone's got
Unajua mapenzi anaweza kumfanya mtu hata akaenda mahali pasipotarajia.
so clearly.
Leo hii utumwe na mzazi wako nenda mahali utakuona mbali. Lakini mpenzi wako akikuita, yani mwanamke umetokea kumpenda ama mwanaume, yani usigemu ni kama umepiga hatua moja tu, unamwambia nakuja chap kwa haraka.
Lady.
Only call when I'm in.
Japokuwa ni Mbagala na Tegeta. Naambia mbona nakuja faster tu, nakuja.
We need
Lakini sasa mzazi wako akutume, mama yangu, safari inakuwa ndefu hiyo, unaanza kuiwaza jamani, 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 du.
going to happen.
All right, no.
Jamani, mpenzi wako anakuja.
For the fire.
Sasa kuna mtu mmoja amesema ukikaa na mtu ambaye unamchukia ni sawa sawa umeweka na mkono wako kwenye moto dakika 2, umeona jinsi unavyoungua.
They could train you.
Mtu usiyempenda ndio inakuwa hivyo, lakini wapo kama unakaa na mtu ambaye umempenda, yani unaona siku moja yani imepita kama ghafla tu vu. Hey, unataka hata ingekuwa mwaka mzima.
I reports of a disturbance on Kyoshi. I had no idea the Avatar would be there. If you
Basi safari ilikuwa ni ndefu kutoka pale, lakini kwa wale waliofeli hawakuamini kwamba yule Avatar akatokea wapi.
avoided behind,
Sasa huyu jamaa anamsema ni kwa nini uliondoka kabla yetu na ulisema kwamba utatupa taarifa asubuhi? Hana la kuongea.
About the Avatar.
Anamwambia vipi kuhusu Avatar?
No one else can know.
No one else.
of course.
Mtoto hataki kujua kwamba sisi tunamtafuta Avatar, lakini wewe ukawapa taarifa vijana wako, lakini ukashindwa kutupa taarifa na sisi wapi alipo, na ulikuwa una kula close ili mradi ufanikishe jambo lako, sisi tufeli. Kwa nini?
Many resources to the hunt, obviously, with your Highness taking the lead in all matters.
An excellent suggestion, Commander. We would be honored to have your partnership and your loyalty.
Believe me, there is nothing more important than knowing where to place my loyalties. To your supreme eminence, the great flame of the world. I am but a humble servant in the southern seas.
Sasa mambo ni mazito, mambo ni moto.
News free nature.
Inabidi bwana mdogo atafutwe popote pale alipo na akinaswa.
Arrive
Sasa mipango inapangwa kuhakikisha kwamba bwana mdogo popote pale ananaswa, na akinaswa cha moto lazima akione.
or delusion to show witness
Bwana, huu ni kwanza, ni mwanzo, yani ni kwanza jambo linaanza.
eyes in
Mambo ni mazito kweli kweli. Hebu tuangalie na kile kinachofuata katika hatua inayofuata.
the
Mimi niite DJ Mark, niite J Machine, mzee idara ya Acheche Production. Hatua ya pili hii hapa inaisha, lakini inakuja hatua ya tatu. Mimi niite DJ Mark, niite J Machine, mzee idara ya Acheche Production, kama kao kama daus kama kawaida.